Mae kama tiye.
Kama tiye.
Yes. Karibu.
Ituoni kawuono dhiang' otho kod odera. Kawuono tiyo aywera.
Hey.
Eh. Jaodera kamano.
Natural. Very beautiful. Naturally beautiful.
Hey, thank you.
And unlike some people who are struggling.
Hey. Hey.
Hey.
Hey. Leo nakula ni?
Gimoro amora, anything.
Hey. Hey. Hey.
Anything.
Umesema nikule anything?
Yes, of course.
Anything, anything.
Anything.
Uko sure?
Yes.
Uko sure nikule anything?
Anything.
Hey.
Okay, anything.
Eh?
Yes, anything she wants.
Na
On the house.
nauliza?
On the house.
Nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Na Chemasunde.
Chemasunde.
Eh.
Chemasunde. Kuja kidogo. Nauliza, muko na nini?
Chakula iko yote.
Chakula iko yote?
Eh, kabisa.
Muko na chapati?
Chapo iko.
Yeah.
Iko.
Muko na kuku gweno?
Kuku iko.
Imekaangwa kawanga hivi, yani imechieloriwa gimo matetni.
Karango iko sawa, pia ina meta meta kabisa.
Yani imekarangwa mpaka unaona.
Eh.
Hey, good, good, good. Na soda madiaba?
Hapana, hiyo ni tabia mbaya mama.
Soda ile kubwa.
Oh, soda kubwa iko. Kubwa iko sawa, lakini hiyo ingine wachana nayo.
Leta hiyo. Leta hiyo.
Umeamua kabisa ni Christmas, nataka kula Christmas.
Hey, leo mimi nafagia. Umeona nimeambiwa nikule chochote. Anything.
Eh, kabisa. Sawa, mimi nakuletea wewe. Lakini nataka nikuchanue kidogo tu na siko baya. Hey, naona kuna taswishi kidogo hapa.
Taswisi iko wapi? Rudia vizuri. Taswisi ya nini? Ya chakula.
Chakula iko sawa hiyo. Chakula iko namna sawa, lakini sasa nataka tu ukuwe tayari. Juu nimeona hata hujabeba kibeti.
Kibeti napeleka wapi? Kibeti napeleka wapi kwa hoteli na mimi nimeletwa na do not ask.
Sasa unajua shida ni huyu mtu yako anakuanga na mambo mingi. Sasa unajua Eh.
Huyu mwenye amekuja na mimi hapa. Hiyo usijali. Huyo ni wangu. Usijali.
Woi, wacha nikuchanue. Unajua mimi ni mwanamke kama wewe, wacha nikuchanue. Huyu analetaka tu, unajua kusichana sana.
Rudia tena, anafanya nini?
Analeta kasichana. Sasa unajua wewe kama jana alileta mwingine kakonde, sasa leo wewe ni wa pili.
Rudia vizuri. Yaani umesema mimi ni wangapi?
Wewe ni wa pili leo sasa.
Na mangoa tu kutoka wapi?
Wa second.
Hey, ati jana kulikuwa na mwingine.
Eh, ndio. Alafu kuna mwingine wanakuja mimi nakwambia receipts nimejaa pale. Asilipo wangu anakuja tu anasema kula.
Wacha nisikie tena vizuri. Ati risiti iko hapo. Na jina yake.
Ni ukweli mimi nakwambia ndio nataka ujipange kabla nikuletee chakula in case. Unajua hii maneno ni vizuri nikuelezee kama msichana mwenzangu.
Hey, sasa huyu amenitoa kwa samba kuja kunitreat na ananiweka, alafu kuna watu. Kuna watu. Ananijua kweli huyu?
Kwani umekasirika?
Niko sawa.
Oh.
Hivi ndio mimi nakuanga, niko sawa kabisa.
Eh.
Niko sawa.
Sawa basi. Wacha nikuletee chakula lakini ujipange. In case of anything unajua nimeshakuelezea.
Hiyo chakula ngoja kidogo tu, kidogo tu. Kidogo itakuja tu, ngoja tu kidogo. Mimi ni namba ngo.
Mhm.
Hey, ya
Wacha basi nini nikuletee chakula na inakuja kwa sasa.
Hakuna shida, wacha nikae chini.
Ya, hey, sorry, sorry, sorry. Nashindwa kwani unaenda kama ndege. Unakanyaga kubwa kubwa kwani wewe ni Maasai? Unajua wa Maasai ndio tunakanyaganga tukienda tukisonga.
Vile ulikuwa na mdomo ningesikia tu. This hat has been starched.
Unataka niguse pande hii?
Wewe. Bwana, have some decorum. Hii kitu imepigwa pasi.
Okay, sorry, sorry. Ni vile sasa unajua na kufuata na kuita kutoka kule hausikii sasa nikashindwa nitafanya aje nikaona kwa sababu nakuanga na speed nikunje kama nime nini. Sasa waisi niko sawa sawa tunaenda saa ngapi?
Umeshapata?
Haya we, sasa hiyo ni swali ya kuuliza mtu kama wale mara.
Ehe, that was very fast.
Aha. Kwa sasa hii tunaongea na wewe niko na ngapi? Tatu.
Tatu.
Unajua pale kwa Onjiri anakuanga sana sana tano zinakuja 100. Sasa nikamwambia hizo tano nikakuletea tatu ndio ujue niko mtu na mkakamavu kwa kasi.
Oh, unajua na watu pale kwa immigration.
Kwa?
Kwani wamekutengenezea diplomatic international na hii yetu ya national?
Hapana, najua na Ngunjiri. Huyo ndio alinipanga.
Eh.
Na amenipanga waja nikwambie.
Unajua mimi kitu najuanga as a institution you have to really, really invest in your workforce. Kama saa hizi ukienda huko juu tufanyie benchmarking. Every other time tunakuwa tunapanda tunapandisha hii institution yetu.
Benchi, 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 najua nasikianga watu wakisema inakaa kwa benchi wakikula nini soda. Sasa hii tunaongea na wewe, wewe ndio utanielekeza vile nitaenda, ndio hiyo.
Hii ni nini?
Shika, si ile fast food.
Hii ni nini?
Tena unaona nilivaa zile shanga za kisasa na mashuka iko sawa sawa. Si ni mzuri?
No, stakabadhi ya kupita kwa airport kama una travel. Si hii.
Na si ndio hii fast food, kwani unaongelea gani?
Okay, how do I apply for a visa na hii?
Sitaki hiyo picha unasema, picha ile niko nayo ni hii.
Oh my God.
Okay, sijaelewa kile unataka. Wewe ulikuwa unataka nikule. Si ndio hii?
Namaanisha passport ambayo mtu anatumia akipanda nayo ndege. How daft can you be? Ole Matope, if you want to work with me, please step up your brain.
Eh?
Step up. Pandisha akili yako juu. Enda ukuje na passport.
Tuafiri, tuafiri ngeti, afringeti, Okay, kwani huyu mtu anatakanga aje? Passport anaitisha ndio hii passport mimi anatwangwa. Sasa inasema yafingire, afingire. Hata wacha aende peke yake. Onjiri.
Samahani, samahani. Wewe, mambo gani haya? Mambo kwa wewe.
Unakochacha hapa unanisukuma na unaona kuna kazi natengeneza hapo. Umeangalia ukaona mimi ni kisiki nimesimama hapo wewe hata nisalimia wewe.
Sasa ukiwa juu mimi nikungojee chini. Halafu hizo salamu sasa za kazi gani?
Unajua tusi ati kuchui. Sasa nimekuambia hapa uingi. Na kama unaingia unaenda wapi na unaona nani?
Mimi nataka kwenda huko na mzee hapo ndani, niondoke hapo.
Chua wewe, wewe. Kota hicho makobia sako ukienda una huko.
Mimi nimekuja kuona mwenye hoteli hapa, mzee mwenye hoteli, alafu unatoka kunifukuza.
Mzee mwenye hoteli? Mzee mwenye hoteli?
Eh.
Mzee mwenye hoteli unajua alikufa lini wewe?
Wewe ndio ulimuua.
Oh. Wewe lakini kichwa yako mzuri kweli. Unajua kitu unaongea?
Sasa mimi nina akili zangu timamu nakuja kumuona na alafu naambiwa amekufa huyu. Naweza toka kukuja kuona mtu amekufa.
Juu ya hiyo sasa na vile unaongea na kujifanya Mswahili hapa. Si ati mimi sijui Kiswahili. Kiswahili na kichwa. Si ati ulete jaribu matarau matarau hapa ambayo haijulikani. Mimi najua kila kitu na nimekuambia hivi. Uko na appointment hapa?
Sikiza baba, wacha kuwa na pupa. Mimi nataka kumuona mzee hapa, nije nimuangalie.
Ulikuwa umeandikiwa wapi hiyo karatasi? Umeandikiwa unakoja
Kuna pesa anachukua kwake. Sasa utakuwa vizuri hata wewe mwenyewe.
Hata Kona tofauti ya tole.
Nitakuona.
Tole ongea hiyo ni yako. Nimekuambia moja kwa moja. Unaona ile mangu unaona pale? Pale kwa barabara. Oenda huko ukae hapo ukimuona saa hizo huyo unasema mzee huyo unaongea kuhusu mwenye hoteli, saa hizo ndio utakuja.
Wajua
Watu
utamwaga unga.
Usinisumbue kaki wewe. Unajua nikiwaka wewe utakuwa kitu mbaya saa hizi naweza kukoraruka kama karatasi. Nani utaenda ama utaenda?
Utamwaga unga?
Nani utaenda ama utaenda?
Haya tulia basi, wacha nipite kwanza niende.
Unapita ukienda wapi? Nitakuumiza. Nitawaka, yani nitakuumiza wewe.
Tulia.
Wewe unachifanya kwenda Pale, pale kabisa songa.
Sawa, sawa.
Nini wewe?
Kwenda huko.
Na kama ni kishungu ungekuwa unaongea.
Mtu mfupi kama kitunguu. Anaona round, muangalie tu. Wewe, wewe, wewe.
Habari mama.
Nzuri, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu.
Nimekujia petty cash. Petty cash.
Ati unasema nini? Mbona sikuelewi?
Ile ofisi nilikuwa natafuta Hurlingham nikakosa, nimepata ingine pale. Ile unaona hapa hapa hii. Hey, in fact walikuwa wanataka kuchukua 150,000, nimewa convince wamechukua 100,000. So hiyo itakuwa ni 100,000 deposit plus rent ya 2 months, hiyo ni 300,000. Alafu wamechukua goodwill ya 400,000. Sasa yote ni 700,000. Alafu ile ingine nilikuwa nakwambia ya entertainment na vitu kama clothing. Hiyo sasa nime cut down to 800,000.
Onjiri.
Yes.
Wewe uko sawa kabisa kabisa.
Yeah, yote ni 1.5 million.
Nakuulizaje? Kuna mtu amekutuma uende ukatafuta ofisi?
Si mimi nakwambia, si hatuwezi kuwa na ofisi hapa na tunafaa kuwa na ofisi mahali kama hapa. Mahali ambapo tuna meet hata clients, watu wako na pesa. Mtu hata akikuja anajua ukikutana naye pale hapa, anajua unamleta mahali pazuri. Big bucks, we make big bucks there.
Onjiri, nilikwambia vizuri, kama una mkutano unakuja unaniambia madhe, mimi leo niko na mkutano. Mimi naondoka na kuachia ofisi, unafanya mkutano yako.
Hii ni ofisi. Ofisi iko na viti za mbao. Inafaa ikuwe na kiti hata inazunguka.
Onjiri, mimi tangu nimetengeneza hii hoteli haukuwa na imefika hapa nilipo mimi bidii yangu mimi mwenyewe.
Yes. Ehe.
Sasa ina maana gani Onjiri unielezee ati umeenda kutafuta ofisi hapa ili?
Mimi nimeona uko kwa kichaka, nikaona nikutoe hapa kwa hiki.
Hii ni kichaka?
Yes.
Kama ni kichaka, mbona ulikubali kuajiriwa kazi hapa ndani?
Si ndio maana nilikuja ndo niku-upgrade nikupeleke mahali kama hapa.
Sasa usitutoe. Unanielewa? Mimi nimeridhika na hii ofisi yangu. Wewe kama una haja ya ofisi, enda mwenyewe hapa hii. Lakini mimi usiniletee maneno za hapa ili hapa kwa hiyo nini? Kwa hii hoteli yangu.
Kama ni pesa inafanya useme hivyo basi iweke 1 million.
Pesa gani? Nimekwambiaje? Hakuna pali yote naotoka hapa. Wewe kama unaona hautosheki, tafadhali mlango uko wazi, toka ushike njia uende zako.
Okay, ifanye 500,000.
Sitaki, nimekwambia. Usizidishe, hebu simama.
You will need me.
Simama kabla nikasirike. Unataka nikutoe hapa ndani?
You will need me. You will need me.
Watchman, nosukumete. Mukaka zinakusalimia.
Sasa ndio umeitana. Hiyo ingine ulikuwa unaitana watchman. Watchman ni parapara ya kwenda wapi? Mnakuwa na matara wengine haieleweki inatoka wapi. Usiite mtu jina yake.
Sisi mimi na nani? Na kwani Mukaka wewe si watchman?
Watu sambuli yako si ati tuwachui. Hechimani. Mbona muitaki mtu wa mochari mochari mani? Chumo na chua sana. Ukisema kile kimekuleta ama utembee na kanyaga kubwa kubwa ukienda shughuli zako, niko na stress.
Uko na kisilani.
Kama unaongea hebu kucho pandi. Sitaki kugeuza geuza singo yangu. Unasikia jana usiku kwetu maandishi imeibiwa alafu unakocha kuniletea mambo yako hapa.
Kwani ni mimi niliimba hiyo mandizi? Anyway, Mukaka pole.
Katunge. Shida yako sasa ni nini? Chu mtu hawezi kuelewa unataka aje.
Mukaka najua mara mingi hatusikizanangi.
Exactly. Hatuwezi tukaelewana. Wewe si my type. Chueleweki unataka nini? Mara unataka na maringo ndio umechasa maringo. Kaka, maringo ya nini? Si ungekuwa unaendesha ndege.
Unajua kama singekuwa nakuhitaji hata singekuja hapa.
Bash, nimekuambia kanyaga kubwa kubwa umekucha ngosaitie na nini?
Okay, no, naonanga ukiwa mtu mjanja na umekaa huku Nairobi at least.
Kwa hivyo mimi ni sungura.
Hapana.
Unamaanisha mimi ni sungura nikiwa mchanja? Unafikiri kutukana mtu si umeniita sungura sasa?
Yaani ni maanisha hii, yaani unajua mambo mingi yenye mimi sijui.
Oh, hiyo ni sawa. Nilikuwa nadhania unaniita Yesusu.
Unajua huyu aliletwa na madhe atuelimishe financial advisor.
Na usirutu kuniongelesha ni kama katoto katogo kanaomba chumvi na maziwa. Si uongee na nguvu njisikie unataka nini?
Unaona huyu advisor madhe alimuleta.
O chiri.
Onjiri yu ogie alikuja akaniambia nimuletee certificate yakwa ya polio. Aya, ile certificate yangu nilikuwa nayo ya polio ilichomekanga na ile mattress. Unajua tulichomekewa.
Mimi sijui mlichomekewa.
Kuna mahali mama yangu alikuanga anaziweka. Aya, corona. Mimi sikupatwa na corona. Kwa hivyo hiyo nitamupatia, mimi sijawahi ngonjeka corona. Aya, ile ingine akaniambia ni death certificate. Hiyo ingine ilikuwa ya yellow fever na marriage.
Kitu tabanya hapa, kitu naweza kukusaidia ni ya marriage certificate. Wewe unajua hiyo ni ngumu kupata kwa sababu lazima uolewe. Na wewe ile maringo unakuwa nayo wana mambo ya wanaume utakagi.
Kwani hapo kuna ya kuolewa?
Yes, kwani utapata certificate? Mtoto akizaliwa si ndio certificate inapatikana? Ukipewa polio si ndio inapatikana? Ukiolewa si ndio unapewa certificate? Ya kifo lazima ukue. Either uamue ngo nikuue, Ogekuba certificate. Oh, nimekumbuka nyanya yangu alikuba. Hiyo inaweza kukusaidia kama rafiki yangu.
Ya kibo ni ngani?
Na nyanya yangu anaitwa Nyakerario. Sema Nyakerario. Wewe sasa uchuu una miaka 101. Sema Nyakerario.
Nyaki.
Nyakerario yani Turubena Nyakerario. Sema Turubena Nyakerario.
Tulubena.
Nyakerario.
Nyakilalo.
Basi kutoka leo ujue hiyo ndio miaka nini yako. Hii ya marriage. Hey, na sasa ule matope.
Unajua ndio na mimi nikaona wewe unakuanga mjanja juu umekaa Nairobi miaka mingi. Ndio nikaambiwa kuna mtu anaitwa Liverland mwenye anatoleanga watu hiyo certificate. Ndio simjui, nikaona unamjua.
Libaroti. Huyu alikuba.
Na ukiambia ole aniowe.
Ole hawezi kubali mtu amezaa watoto kama hao uko nao. Ole anatakaga unaweza kupewa gari ambayo mtu ananunua gari mpya. Anyway, fanya hivi na ule mwanaume alikupea watoto ako wapi? Eh?
Tajiri, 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 tajiri. Ngoja, sijafurahia. Mimi sijafurahia kabisa.
Fabrice, hata salamu.
Usiniite hivyo, utafanya hasira zishuke. Huyu askari wako mbona ananifanyia madharau?
Anafanya tu kazi yake hapa, security ni tight.
Sasa wewe ndio ulimwambia mtu akikuja pale anamfukuza. Wamenitoa mpaka nje ya geti kule.
Hapana, ni protocol. Hiyo ndio kazi yake.
Hivyo ndio ulimwambia afanye hivyo?
Yes.
Sasa fanya hivi. Tusipotezeane muda. Kazi nimeifanya.
Aha.
Suti.
Umesona ile suti?
3 piece.
Half coat imetokea.
Ai! Mambo shwari.
Mabega inanitosha.
Hata ukipiga ile ukivalia mwenyewe watakuona kama Franco Luambo Luanzo Makiadi.
Aha.
Eh? Ni nguo unaenda nayo nakwambia unaenda nayo France. Ula TPK Jazz Band.
Ah, ningetamani sana lakini sasa
Kabisa. Sasa mimi nataka ile nguo ukishaivaa, nataka na kurekodi kwa video napiga Vivian sio the concern.
Yes.
Unajua hiyo eh? Eh?
Ningetamani sana hivyo lakini sasa haiwezekani.
Uwezo unao.
Sina uwezo.
Ati wasemaje?
Itabidi utafute mtu anatoshana na mimi muuzie hiyo suti.
Nguo nimekupima mwenyewe. Mtu ambaye ana measurement zako hapa duniani ni mmoja, Arsene Wenger peke yake. Sasa namtoa wapi?
Itabidi mtafute Arsene Wenger umuzie.
Hiyo nguo siwezi uzia mtu yeyote. Ni wewe tu lazima ununue, mimi nipatie pesa bana.
Mimi sina hiyo uwezo sahizi kusema kweli. Unajua najaribu ku upgrade hawa watu na hawataki. Najaribu na nashindwa. Mimi najaribu. Tafuta mtu umuuzie hiyo suti. Mimi nina yangu mengi.
Sasa haramu hiyo.
We, tafuta mtu mwingine muuzie suti, mtu atosana na mimi. Achana na mimi. Niko na mengi yangu. Achana na mimi kabisa.
Mgala muwe haki yake umpe.
Enda upatie mgala hiyo suti.
Onjiri. Bwana Onjiri bwana. Onjiri. Nimejua uko hapo umeingia hapa, nimeona ukiingia hapa, toka nje. Onjiri. Ah, matope. Shauri gani wewe nyatia nyatia, anatoka kama na nyemelea nyemelea. Wewe unafanya nini nyuma ya nyumba? Au umeanza kuvuruta ile kitu?
Kitu gani?
Nyasore.
Ah, hapana, mimi hakuna kitu nafuruta.
Eh.
Nikusikia nasikia ukiitana Onjiri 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 na kindwa ni nini unataka?
Natafuta hiyo Onjiri, umeona yeye?
Huyo sasa natafuta, huyo ni mwenda zake.
Ah?
Huyo ni aliyetuacha.
Aliyetuacha namna gani? Onjiri imekufa.
Sasa nakwambia hapa hakuna mtu anataka kuona hiyo ama kusikia hata hiyo Onjiri ikitajwa.
Eh.
Mama Kayai anamsikia anakinai.
Ah.
Mugaka akimsikia anapata kitu inaitwa kalimona pneumonia.
Aya. Ah?
Huyo mtu saa hii hapa ni adui ya kila mtu. Kuna mtu anaweza taka aona yeye.
Ngoja matope.
Ai.
Matope. Unajaribu kusema Onjiri itakikani kwa hiyo hotel tena?
Na nani mtu adui ya kila mtu?
Ah?
Unamtafutia nini?
Onjiri iko na pesa yangu nyingi sana.
Alikuwa na pesa yako ngapi?
Shilingi nyingi.
Ngapi?
Just imagine mimi napatia Onjiri contract. Naunganisha na yeye na client. Alafu yeye inaenda kwa client inachukua down payment. Alafu napotea. Hakuna kazi yeye amefanya.
Sasa itabidi utie jitihada kwa sababu watamtafuta. Nasikia alionekana mara ya mwisho kwa mabasi ya nini? Garajonyo.
Karachuonyo.
Na nasikia hata hakuwa na fare, alilipiwa na mzee mmoja anaitwa Ologi. Ologi ni mzee anakatanga watoto kilimi huko.
Kwa hii ina fair namna gani na alichukua pesa kwa client? Anaenda nayo Karachuonyo.
Ndio nakwambia sasa mambo yake haieleweki.
Ngoja matope.
Karachuonyo utaongeza mbio.
Mary. Wamesema kuserve kama royalty.
Min piny. Who are you calling min piny? Yani, Onjiri. Unanileta hapa kwa hoteli kuja kuniaibisha na wanawake.
Wanawake wa gani?
Wanawake gani? Nimeambiwa jana ulikuwa hapa na mwanamke mwingine hapa.
Umemwambia bibi yangu nini wewe?
Ha?
Bibi, this is my wife.
Huyu ni bibi yako?
Yes.
Na ule wa jana?
Mgani?
Hey, wajana.
Ah ah.
Na ule wa juzi bana.
Wajuzi mgani wewe? Wewe. Unachoma. This is my wife.
Onjiri. Wajana na wachusi.
Na ule wa Saturday nilikuwa nakuuliza tu.
Wewe, wewe. Kiria nyamasi sasa hiyo mdomo yako.
Alo. Kiria Gloria Marago. Tembea.
Ha?
Tembea tutapatana nyumbani. Nimesema tembea Onjiri. Hey, wote nene, wote. Utaniana wewe.
Wewe umezoea sana wewe. Lazima ulipe leo, huwezi kwenda hivyo.
Na kulipa na nini na nimefutwa mpaka kazi. Una alafu sasa unataka kuharibu tena nyumba yangu.
Hiyo ni shauri yako, lazima ulipe, hiyo ndio kitu inajulikana.
Ne